Baby, where you go? Baby, where you go? Since you leave me, msela. Oh, now they call me msela. No, no. Since you leave me, msela. Oh, now they call me msela. Yeah. I be need you by my side. I go playing with your heart. Ninachokomba nikupeleke kwa mama tuchukue bless. Yeah, baby bless. I no go play you, me. Baby, I know they play. No, I no go do you wrong. Baby wrong. Hey. Na kukupenda we, na sio kwamba nilitumwa. Oh, mimi.
Okay, hiyo ni aje WIZER TV ni 46254 Black Wiser Young Prince of Emirates Empire Mr Big Name Sheikh 12 on air. Kwa siku leo katika pita pita zangu hapa maeneo ya Diwani na Police nimekutana na mwamba hapa, kama unavyomuona ni msanii. Nikaona sio case, mbona fresh tu tuweze kutulia naye, tuweze kupiga naye mastori mawili matatu tuweze kujua. Yo brother, habari yako?
Sheikh salamu kaka mzima.
Ndio, watazamaji wetu wa WIZER TV ningependa tuweze kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Beezy, ukishapenda naitwa Prince, yote ni sawa.
Poa poa, tungependa tuweze kufahamu hivi ilikuwaje mpaka ukapata majina hayo?
Kwa jina ambao Beezy nilipata kazini ya my coworker wangu alikuwa like waliniambia jina lako ndo nani, nikamwambia jina langu ya kweli. Akasema oh, tunaweza like tukakuita Beezy, nikasema ya yote ni sawa.
Okay, na kipindi unapata jina hiyo ya Lil Beezy tayari ulikuwa umeshaanza harakati zako za muziki ama ulikuwa bado upo tu?
Nilikuwa nishaanza harakati zangu za muziki.
Okay, tungependa vile vile tungependa tuweze kufahamu hivi ni muziki ilikuwa ni ndoto yako tangu ngali mtoto ama ni kitu ambacho kilikuja ukubwani ukaona yes naweza na ukaamua kufanya kazi ya muziki?
Ndoto yangu kubwa sana ilikuwa ni kuja kuwa like mchezaji wa mpira. Lakini pita pita nini, unajua ujana nini, yeah.
Ndio, ya ujana una mengi.
Yeah, kuna mtu ambaye nilikuwa tunamsikia sikia na mimi nikaona acha kwanza nijaribu. Na nikapiga muziki ya kwanza akaniambia eti oh, unaweza nini na nini, endelea, na ndo nikaanza hivyo.
Poa, vipi reaction ya wazazi wako baada ya wewe kuamua kuanza kuingia katika swala la muziki? Kwa sababu unavyojua mimi wazazi wetu wengi sana wa African wanaamini kwamba mtoto akishaingia katika mambo ya muziki ni kama vile ameharibika. Wao wanasema kwamba hivi amekondoa. Je, kwa upande wako wewe wazazi wako baada ya kuingia katika swala la muziki ilikuwaje? Walichukuliaje?
Wazazi wangu baba yangu alisirikaga, baba yangu hapendi kabisa, lakini aliniambiaga tu kama unajua kuimba. Mama ndo anapenda kabisa, yani anapenda sana. Yeah.
Ndio. Na kuna tetesi ambazo nimesikia kwamba eti wewe ni mtoto wa aliyekuwaga mchezaji wa mpira sana pale kambini Taribu. Hiyo ni kweli?
Yeah, mimi mtoto wake kabisa.
Vipi naye vipi mpira unapiga piga?
Yeah, mpira naweza kabisa. Yeah.
Okay, na siku hizi mbili tatu zilizopita kuna ngoma mbuli ya Chiaga ambayo inaitwa Kiki. Eh bwana, kwenye ngoma hiyo umechana watu sio fresh. So mimi nikapenda kwanza niweze kufahamu na kipindi unaandaa ngoma hiyo, idea ilikujaje kwanza kuandaa ngoma hiyo?
Kwa maandalizi ya ngoma, nilikuwa tu niko Instagram nini na check check story, nikakuta kuna msanii mmoja, siwezi kasema jina yake hapa. Kuna msanii mmoja tu aliandikaga kwenye story yake akasema eti kwamba oh, muziki wa Marekani bila bini hatuendelei sijui na nini. Oh, akasema eti ataenda, akisharudia atakuja vibaya sana.
Ndio.
Na mimi nikaona acha niende fanya hivyo. Mimi nikamtangulia before yeye kuja, ndio nikapiga hiyo ngoma.
Na je, kwa sababu gani unataka kutuambia jina msanii, unamwogopa ama?
Sasa namuogopa.
Ndio.
Ni kakaangu tu, like kakaangu sana, namrespect sana. Ni Marty Classic, yeah, ndo aliposti hivyo.
Mandi Classic hiyo ambayo sasa hivi anaimba kwaya, si ndio?
Hapana, Marty Classic.
Oh, Martin Classic. Okay, na kipindi unatoa ngoma hiyo hakuwa naogopa labda watu ambao wachana labda wanaweza kaja kukasirikia wakaanza kutishia?
Mimi siogopi kitu bro, mimi namuogopa tu Mungu bro, like mambo ya muziki bro ni muziki bro. Na akishajiona kama vile like anasirika sana na haya pande studio nini achane.
Okay, ndio. Na baada ya ngoma hiyo kutoka, je, kuna jamaa wote ambao ulimchana katika ngoma asha kutafuta kuku DM na nini kuhusu baadaye kumchana katika ngoma hiyo?
Hakuna mtu yeyote ule ambaye ashani test na nini kuhusiana na ngoma kama like na ngoma ambayo mimi ni drop.
Poa poa, tukirudi katika ngoma hiyo ya Kiki, kuna line fulani ambayo unadai kwamba eti mwanadada Princess la Joi alikuwa PC kambini, lakini baada ya kufika Marekani amekuwa mbaya. Hii ikoje ndugu yangu?
Unajua bro, mimi Lajua namjua Lajua sana.
Yeah, namjua La Joie akingaki mtoto mdogo sana.
Ndio.
Nasoma na La Joie nini? Nilisoma na La Joie pia Kima pale. Alikuwa anaishi JM, naishi HN. Yeah, yani sisi na masu. Yeah, namjua La Joie sana. La Joie kama mtoto mzuri sana. Lakini nikuja kukamata picha ya La Joie kwa Afrika, nikukamata picha ya La Joie sasa hivi. Yaani nikiwa kuangalia demu amesha nenepa nini, manyama amekuwa mingi sana na tena sura, unajua mwanamke sometime akishakuwa mnene mnene, ule utamu wa mwanamke mwanaume kutamani unakaa pungua sana, unajua. Yeah, na ndio maana nilisema vile. Mimi namjua na ndio maana nilisema vile.
Okay, na vile vile ulidai ya kwamba eti ulikutanaga naye huku akakukana akasema kwamba akufahamu, wakati unakumbuka kabisa ulisomaga naye. Je, ulijisikiaga je baada ya kuona amekukana wakati kabisa unajua kweli kwamba mnafahamiana?
Unajua maybe kipindi ambacho yeye mie na yeye tulionana tulikuwa watoto wadogo sana, naweza kakumbuka iko. So nili tu like ni respect, nikasema ya ni juu siwezi nikamforce aendelee kuongea na mie. Nikageuza mgongo nini nikaenda. Yeah.
Na vile vile kuna line nyingine ambayo unadai kwamba Rachel mara labda umekula naye unakula naye saa moja na nini. Mimi moja hapo unaiona hapa. Hiyo line sijaelewa vizuri. Ndio ningependa kidogo uweze kutuambia hiyo line unataka kumaanisha nini hapo na
Ile line pale nilisema kwani huyo Rachel ndo nani? Mbona mimi simjui? Na nikimjua akia mama mimi na hii na hii hii. Yaani nakula naye sani moja chungu moja, mwambie mimi komando wala sina kibamia, akivuruga akili yake mama namdandia. Yaani ndio gisi nisema, yaani hiyo inamaanisha hapo, unajua Rachel ni mwanamke ambao wanamuongelea sana. Na mimi simjui, namuonaona lakini simjui. Na nikimjua jamaa, mimi ni mtu yani ni mtu different bro. Kusema vitu ya mapenzi naviweza sana, so ule demu aweza akanishinda kivile. Na ndio maana nilisema vile.
Umesema kwa umesema kwamba eti umfahamu na ukimfahamu na kula naye saa moja.
Yeah, nakula naye sahani moja yani.
Kitu gani ambacho umepanga kufanya baada ya kumfahamu?
Ami tutajuana nini? Yeah, tutajuana akiendelea maongezi na mimi na nini like yeah.
Okay,
Atajua ambacho kitaendelea hapo mbele.
baada ya ngoma kutoka nimeona baadhi ya watu wamekuwa wakidai kwamba eti Rachel ule muongelea hapo ni Rachel ule wa Kansas City Missouri ambaye kuna fununu zinasema kwamba eti ni demo wa Gasper. Na vile vile nimeona watu kutoka hapa Diwana Police, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba eti Rachel ulimuongelea katika ngoma ile ni Rachel dada yetu ambaye tunaishi hapa Diwani na Police. Je, ina kweli ndani yake?
Hapana, sio huyo hapa.
Sio huyo hapa. Kwa hiyo ni wa Kansas City Missouri ama?
Yeah, ni huyo wa Kansas City Missouri.
Oh, kwa hiyo utafanyaje baada ya kufahamu?
Ami, tutajuana hivyo hivyo bro. Si unajua mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke. So yeah. Kile kitatokea ndio iko yani.
Poa poa, haina shida. Okay, Lil Beezy, kwa mara kadhaa tumekuwa tukiona ukiwa na ukaribu na msanii Gasper Boy. Na nikikumbuka hata kipindi na chango maaki ila Working Boy tulionaga kuna challenge fulani ambayo ulifanyaga naye pamoja. Tungependa tuweze kufahamu ukaribu wako wewe na Gasper Boy ukoje?
Gasper ni kaka
Kako.
yani Gasper ni cousin yangu.
Ndio. Okay, vipi na je mashabiki zako wategemee kupata ngoma yote kutoka kwako na yeye?
Yeah. Hiyo ipo inaandalika kabisa, hiyo ipo.
Okay, tutegemee kupata ngoma hiyo kipindi gani? Lini?
Real soon. Yeah. Nitaongea kwanza naye.
Okay. Vile vile tuseme kama miezi mitatu iliyopita kuna msanii kutokea hapa Indianapolis ambaye anaitwa Nido Boy. Sijui unamfahamu huyo jamaa?
Yeah, namjua Nero Boy.
Okay, kupitia status yake WhatsApp alidai kwamba eti kuna ngoma yake yeye, wewe na Gasper. Je, ina kweli wote kuna collab hiyo inakuja pia?
Yeah, hiyo collabo ipo, tuliongeaga kuhusu hiyo collabo. Yaani tunasubiria tu majibu. Yeah, majibu sahihi. Yeah.
Okay, na huyo jamaa naye Nido Boy unafahamiana naye si?
Yeah, Nero Boy nafahamiana naye, tunafanya kazi, akishakuwa kwenye studio, sote tunakuwa kwenye studio pamoja, akienda piga mziki ya, kwa sababu tunasaidiana hivi na hivi ya maneno nini.
Ndio. Okay, na nimekuwa nikiwaona pamoja sana mara kwenye picha picha. Je, huyu jamaa uko naye kwenye record moja ama ni hivyo tu ni warafiki na nini?
Ni kama vile rafiki yangu, hatuna kwenye record like label moja, ni kama vile rafiki yangu, afu napenda sana anavyoimba. Nikiwa like karibu naye nini, kuna sometime ananiambia hivi unaweza ukaingia hivi, unaweza ukafanya hivi. Afu gisi anavyoongea na mimi niko studio. Kwenye studio mimi nahitaji yake like I need like people, nahitaji like watu nini kwa kuniambia like hapo unafanya hivi, hapo unaingia vizuri, hapo unaingia vibaya. Na ndio maana mimi namkubali sana Nero Boy. Yeah.
Okay, poa poa Lil Beezy, kwa mara kadhaa tumekuwa tukiona wewe ni msanii ambaye unapenda sana kubadilisha YouTube channel. Je, tatizo huwa ni nini? Maana unaweza leo unaweza kuachia ngoma katika channel moja, kesho tukaja kuona tena umeachia ngoma katika channel nyingine. Tatizo huwa ni nini?
Unajua hapo kwenye machannel sasa.
Ndio, ndio.
Hapo kwenye machannel, yeah, hapo kwenye machannel unajua kuna hapo ambayo mimi naka post mziki.
Ndio, ndio.
Yeah, na post mziki ili ende ku Apple Music na sehemu zozote zile. Sasa hiyo hapo ndio nakaa like, yani sijui kama naaka na I don't know, yani sio naelewa. Nakaa nakuta nikiandika mziki yangu ile ambayo na drop on Apple Music, nikishaenda kuandika ku YouTube, ilienda kuonesha iko like kwa account ya moja mzungu hivi, yani sielewi kama ni mzungu wa wapi. Ndio nasema ah, inatokeaje like hii nini?
Ndio.
Yani sikuwa naelewa jamaa, sikuwa naelewa kuhusiana na hiyo.
Ndio. Alafu
Nilikuwa na account lakini zimoja walieki na zingine nikavuta ya.
ndio. Alafu mimi mwenyewe kitu isha kutokea, kuna kipindi kwa na search ngoma yako kwa YouTube, lakini kila nikisearch anakuja jamaa fulani. Je, hiyo kitu hujawahi kufanya labda uamue labda kubadilisha jina ya jina yako?
Yeah, anaweza kubadilisha jina. Kuna mtu ambaye aliongeaga na mimi akasema eti jaribu kubadili jina ama anze kujiita Low Beat itakuwa sawa. Yeah.
Alafu vile vile wewe ni msanii ambaye umezoeleka, ngoma zako nyingi sana una kuachia kwenye Audiomack na digital platforms zingine tofauti na jinsi wenzako huwa wana upload YouTube. Je, tatizo inakuwa ni nini ndio maana huwapendi sana kuupload ngoma zako YouTube, unaamua kuupload katika nani Audiomack na zingine nani platform?
Unajua bro, mimi nakaa like chini sana naandaa, kuna vitu ambavyo mimi naviandaa. Sasa nataka vitu vyangu like vikuwe like professional, kipindi ambacho nitakuwa tayari kuangusha ngoma YouTube. Sitaki tu niende nikapige video ya kawaida, unaona, na sitaki nifanye hivyo. Najiandaa kwanza like miezi 2, miezi 3 inakuja hapo, kuna video kama tatu mbili ambazo nitaangusha hapo mbele ya.
Okay, na vile vile wewe umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuachia audio, hakunaga video. Je, tatizo ni swala la budget money ama ni hivyo tu wewe mwenyewe bado hujaamua kama jinsi unavyosema hapo?
Ni kama vile yani watu ambao mie nakaa panga nao vitu tushuti, tuseme nitamuongelea sana Kevin. Alinikwaza ya.
Ndio. Ni kitu gani ambacho ulifanyaga kikakukwaza?
Niliongeaga na Kevin tukafunga like, tukapanga kila kitu, tukashuti video. Sasa ikafika ile siku ya kushuti video, jamaa akazingua nini na nini, yani alizingua sana ya.
Oh, ndio mpaka sasa hivi bado hamjapanga tena siku nyingine kuingia ili muweze kufanya video ama?
Na niko natafuta tu mtu mwingine, nikipata mwingine wa kushuti ya ndio hivyo. Lakini kazini kuna jamaa mmoja ananiambia tu kwamba nimpe kama 50 tu atafanya kazi nzuri.
Okay, Lil Beezy, tangu anze muziki, je, hivi ushawahi kutoa EP ama album?
Nishawahi toa EP.
Okay, na hivi kwanza kirefu cha EP inamaanisha nini?
EP inamaanisha mimi kama msanii naweza nikatoa muziki ambayo like siwezi like nikaweka kwenye album. Kuna muziki ambayo unaweza ukaweka kwenye EP na ingine hauwezi ukaweka like kwenye EP. Yaani inakuwa kana depend na msanii, nitaweka muziki gani? Nitafanya hiki, nitafanya hiki.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba kirefu cha neno EP ni kuchagua ngoma ya kuweka kwenye album ama nani?
EP ni mchanganyo.
Mchanganyo ndo kirefu chake.
Unachanganya mangoma, unachanganya ngoma.
Okay, vipi?
Unaweka mangoma tofauti kwenye hiyo EP.
Okay, vipi sasa kuhusu hii kirefu chake cha hii neno EP, si kuna E afu kuna P, urefu wake sasa maana jua ni ufupi, vipi kuhusu urefu wake?
Urefu wake hapo ndo sifahamu, sitadanganya.
Ndio.
Yeah.
Okay, vile vile kani siku kadhaa zilizopita hivi kuna ujumbe ambao nikutana nao ukilalamika kwamba eti watu hapa nyumbani Indianapolis ni kwamba wakusupport na nini. Hii kitu unazungumziaje?
Unajua bo, kuna muda bo mimi najisikia mpweke sana.
Ndio.
Na sitadanganya, mimi sina marafiki wengi sana.
Ndio.
Kuna watu ambao nakuwa karibu nao lakini sio marafiki zangu. Ya rafiki ni yule ambaye anakuja anakuambia ana like anakucheck up all the time, anakuambia how you doing, uko sawa kabisa, uko na hivi, like ule ambaye ana make sure uko sawa, like unaendelea sawa, ndo rafiki. Like siwezi nikasema kwamba watu wengi bo, kila mtu ana kitu ambacho anapenda. Unajua labda watu hawapendi kazi ambayo anafanya, labda wanataka mie niingize utofauti different fulani, yeah, ndo atapenda yeah, lakini hawajaniambia.
Ndio. Atapenda.
Okay, so ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu wa Indianapolis ambao wanakuacha muda huu, ambao wataje kukusupport na nini?
Waendelee tu kuwa hivyo. Yeah, waendelee tu kuwa like the way they are. Lakini kuko siku tu atanikumbuka.
Okay, tuseme kama miezi 5 ama 6 iliyopita kuna interview ambayo ilifanyika na moja kati ya TV kubwa Marekani ambayo inafahamika kama HMG TV. Katika TV ulidai kwamba eti unamkubali msanii Afrozaga, umemkubali na Nasda Boy na wengine. Lakini na baada ukasema kwamba eti unatamani sana kufanya naye ngoma, na baada hapo tukaona mkaa vile mnapost ukadai kwamba eti ngoma inakuja. Vipi hiyo ngoma hiyo ilishaga wapi?
Kuna ngoma ambayo tulikuwa paswa to drop mimi na Afrozaga. Kuna ngoma ambayo yeye aliomba yani aingie kwenye hiyo ngoma. Nikamkubalia nini, nikamtumia kila kitu. Sasa kuna kipindi kuna mambo fulani ambayo yalitokea, so sitaki sana kuyaongelea. Yeah.
Alafu nikikumbuka kuna clip fulani ambaye ashaga kutoa, I think ilikuwa ni ngoma yake alikuwa na tease Afrozaga, na moja kati ya line ambayo nilisikiaga katika ngoma hiyo alikuwa kidani kwamba eti alikuwa ni mtu ambaye yani anakubali na nini, lakini mpaka siku alipokuja kugundua kama una talk shit about him kwenye comment hii ikoje?
Sijawahi kumuongelea kitu chochote kile comment.
Lakini video shakutana nao kwa clip ama
Sijawahi.
nayo hapa karibu, pengine labda naweza kukupa usikie kidogo.
Yeah.
Okay, na shida, acha nishike kwenye simu yangu. Okay. Ngoma yenyewe ndio hii hapa.
Wana vingi bwana. After this I'm heading up a lobo. Mana na mengi ya kusema. Hata nechi enuta ale na songo wala onyuma mwilo le bwana. Golden Lunda wame my bed. Tongelembe wanja to ete baro. Nina wazo wisa mamba na bado tunetane maji. Ini senu eno game ni mobalocha molusha black. When it comes to motion, I know every law like Isaac Newton. Thinking it was luck, then I did it again. Now everybody tripping, but I can't trip. I got my shoelace tight on like I was cripping. Call him Peter Parker cause he only tough behind the web, he bitch. Somebody tell City to put it on for them niggas that's sleeping on me. Stack jeans, stacking my jeans. My daddy was a hustler, stacking my jeans. And I be working while them niggas asleep so I can leave how them niggas dream. I feel underrated, had to go hard, bar for bar, till I make it a shit. Somebody tell BG Low TJ to shut the fuck up and I diss me again. When damn, I used to fuck with Lil BG till I seen him in comments and shit. Hey.
Okay, na nadhani utakuwa umeiona hiyo dude.
Yeah, unaona hapo niliona hiyo video. Unajua I'm shocked. You know, I'm shocked. Yeah, I'm shocked. Kwa sababu hiyo line nimesikusikia kipindi ambacho niliwatch hiyo video.
Ndio.
Na ningesikia ninge take action because siku zote katika maisha yangu bo mimi ni mtu calm sana tena sana, na sijui kama ana make this song for what. Hiyo ni kama vile anataka mimi nimjibu na nitamjibu, yeah.
Ndio.
Anahitaji, yani hiyo ni kama vile kuna kitu ambacho anataka kujenga.
Kwa hiyo tutegemee kupata diss track kutoka kwako wewe kwenda kwake.
Mziki bila diss track, there's nothing else we can do. I mean, he started it, mimi nitampokea.
Na kwanza umejisikiaje baada ya kuona kwamba amekuchana kwenye ngoma yake?
Unajua najisikia poa sana, like you know I'm happy. Kwanza ananipa furaha sana yani hapa, yani nilikuwa najisikia sana nitoke hapa na kuingia studio. Mimi napendaga sana vitu vya hivi, like back to back. I like that. Yeah, I like that. Nilikuwa sijui kama jamani ni diss kule ngoma. Yeah. Na nilikuwa naongea naye akusema hata kitu, but I'm just surprised. Niko surprised, yeah.
Okay, basi anyway tuachane na hiyo. Tukirudi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tumekuwa tukiona vijana wengi sana wakiwa walalamika kuhusu swala la mali kupanda bei. Na nikirudi katika ngoma yako ya kiki ambayo ulitoa, kuna line fulani ambayo umesikia ukidai kwamba eti hawezi ukatoa 20K kwa mtoto wa kibembe. Kwanza ile swala la mali unalichukuliaje kwanza?
Swala ya mali, wazazi wanapaswa wakae chini na waangalie kwanza watoto wao, kwa sababu siku hizi sisi wanaume tunajua hali ya wanawake gisi iko, na kuna wanawake ambao tuzawaangalia na kusema pala kuona mwanamke pale wa kuoa. Unaona? Mimi siku hizi like sasa nikajisumbua eti nitoe 20,000 bo ni mtoto wa kibembe kwa sasa hivi, hapana. Wengine tuliwaona walipostiwa, wengine tunawajua kabisa wanafanya vitendo ambavyo sisi vijana yani hatupendi, mpaka tunalalamika bei ishuke. Ya tuna sababu zetu sisi, tuna sababu zetu yani. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu umekataa 20K hawezi ukatoa hata kuweje kabisa.
20K hapana, man, maybe bapunguze bro.
Ndio.
Yeah.
Okay, labda kwa mfano akikwambia kwamba wapunguze ni bei gani ambazo ukataka iwe na wawe na oana kwa Marekani?
Like ikuwa 17, 18.
17, 18.
Yeah.
Okay, na kwa mfano umempenda mtoto mmoja wa kibembe afu unaenda kwa unataka kwenda kumuoa, sasa anakuambia kwamba eti hawezi ukamuoa mpaka ulete 20, 25K, ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya?
Kutoa 20K na mimi nitawaomba kwanza mtoto wako awe bikira. Yeah, nitaomba mtoto wako awe bikira. Kwa sababu sitakubali nitoe 20K na mtoto wako hana bikira bro.
Ndio.
Kwa sababu ataweza kunipakiza mimi mahabari ya kusema kwamba oh, mimi ndo niliharibisha kiuno cha mtoto wao. Yaani mimi nitalipa zaidi sana, yaani zaidi ambavyo mimi like nilikuwa sistahili hata kulipa bro. Wengine ambao kulikuwa wengine ambao walishaharibisha hapo. Mimi nakuja kuchukua ile mzigo wote na bro.
Okay, pengine labda hapa gisi tuko hapa kuna wazee wetu wa kibima ambao kuna wachi. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri kuhusu ile swala la mali?
Kuhusu swala la mali ningependa tu wazee wangu mtusikilize huruma man. Yaani mtusikilize huruma. Sisi wa muda tunafanya shift hata masaa 12 ili tupate tuyo mama makaramanga matano, makara matano tu umeona nafulonge uisave save save mpaka nshitokondela obe mwana Mungu aina ngena. Yeah.
Okay, papa, tuachane kuhusu ile swala la mali. Nikirudi kama mwaka uliopita mwezi Septemba kuna video yako fulani ambayo ilipostiwaga kwenye nilikutana nao kwenye mitandao ya kijamii, na katika video ulikuwa umeonekana ni mtu ambaye yani una huzuni sana ukidai kwamba eti vijana kama yani wanakuboa, unaweza ukawasaidia, lakini kesho yake hao wanakuja wanakuzunguruka, wanaanza kuongelea mambo mabaya. Kwanza ningependa niweze kufahamu ni kitu gani ambacho ilikutaga mpaka ukaamua ukaanza kuongea yale mambo.
Unajua bo, kwanza hapo nagusia like kitu cha maana sana, na hicho kitu mimi kinakaa nisumbua sana. Unajua hapo kwa tunaishi, mimi ni mtu yani sijui kama naweza nika just like kuambia watu aje for who I am. Mimi ni mtu mkimya sana, mpole sana, sipendagi magomvi hapana. Lakini mabari ambayo mimi nakaa nasikia wanaongea kuhusu mimi yanakaa niweka mimi najifeel like yani sipendwi. Naishi hapa lakini sipendwi, yani kila mtu ananichukia nini. Najikuta sasa vile sina rafiki bro, kwa sababu I mean niko human na what goes around come around. Unaweza nika like unanifanyizia hiki today na wewe kesho nakuja kutokea kwako, so yeah, ndo hivyo boy, like naka tu naishi maisha hivyo boy, you know, siwezi sana nikaongelea kuhusu hiyo kitu man. Yeah.
Ni kama habari gani ambazo ushakasikia watu wanakupelekea hapa?
So nikaongelea mambo kama hayo kwa sasa hivi bro. Utanisamea lakini.
Okay, basi haina shida.
Yeah.
Okay, vile vile tungependa tu kufahamu hivi ukisikia neno college ni kitu gani ambacho kinakuja akilini mwako?
Kakia college sio.
Mara nyingine tena unarudia neno lako.
Yeah, kakia college bro. Haujui college sometime bro. Kuna sometime mimi nasikia raha sana niende college, sometimes sipendi kwenda college. I just feel like college is just waste of time man. Kwa sababu unaenda college bro, the rest like unafanya kule like 3 years, na hizo 3 years hivyo unapaswa tena uko tena na kazi, kwa kufanya kazi, unafanya masomo, mara pesa nini unataka kuna nini mando nini kununua vitabu nini na nini, kuko vitu mingi like I hope mwaka ujao nitaenda college maybe, yeah, maybe.
Ni kama unatengua kauli yako college sasa hivi tunaenda.
Yeah, tutaenda. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nifanye, ndio maana nisema nilikuwa nataka niende college.
Okay, sawa sana. Ni kitu gani ambacho unaweza kutushauri sisi wanafunzi ambao tumegraduate mwaka huu hivi college twende?
Ningesema kwamba kwa sasa hivi acha nitengue ile kauli ya kusema kakia college. Nikitaka kwamba niseme bro, kwa wale ambao wali graduate this year, ningependa mwende college. Just follow your dream na make your mama proud, furahishe mama. Yeah, mama akishakuwa na huzuni sio vizuri sana bro. Ogopa sana mama akishakuwa na huzuni. Yeah, sio vizuri. Yeah.
Okay, na kuna swala ambalo nilisahau kukuuliza mwanzoni mwanzoni. Tukirudi katika mziki wako, wewe ni mtu ambaye ngoma zako nyingi sana huwa unapenda kuimba kwa lugha ya Kiingereza. Je, hivi ni hauwezi kuimba katika lugha ya Kiswahili ama na ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe unapenda sana kuimba nani ngoma zako katika lugha ya Kiingereza?
Naimba ngoma zangu kwa Kiingereza kwa sababu zamani kuna wengi ambao walikuwa wanifuatilia walikuwa watu wa huku. Yeah. So siwezi nikasema eti siwezi nikapiga muziki wa Kiswahili, naweza kupiga muziki wa Kiswahili. Ni ile sana nafuatilia kuimba muziki wa Kiingereza kwa sababu sehemu ambayo kwanza tunaishi ni sehemu ambayo kunaongelewa lugha kama Kiingereza. So yeah, naenda kwanza na hiyo flow ya Kiingereza, lakini naweza nikaanza change Kiswahili na Kiingereza, naweza vyote hivyo, naweza, yeah, naweza nikafanya vyote.
Hapo vile vile nikirudi kama mwaka mmoja uliopita, najua kuna ngoma fulani ambayo uliachaga kama vile misili ya amapiano hivi, na baada ya kuacha ngoma hiyo tuseme kama baada ya siku mbili tatu hivi, nikaja nikaona umeposti kwamba unadai kwamba eti uwezo ukatana ukatoa ngoma ya Kiswahili kwa sababu kama tu ni wanafiki na nini kusupportigi. Je, ni kitu gani ambacho kikutomaga mpaka ukaamua kudai kwamba eti auze ukatoa na ngoma ya Kiswahili?
Kwenye ile ngoma mapiano nilifanya kudrop ile ngoma. Ile ngoma somebody akalink. Unaona, bali link ile ngoma.
Ndio.
Na nikasirika sana. Tena nikaenda kule, nikaenda kuta kule basha copyright kila kitu. Nikaidelete, ikasema yani kuna unafiki fulani ambao unaendelea. Na kuna mtu ambaye ananichezea.
Ndio.
Yeah.
Je, huyo mtu ambaye alipiga copyright unamfahamu ama?
Na sikumfahamu mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Yeah.
Okay, pole sana kwa hilo ndugu yangu.
Yeah, nimeshapoa bro.
Okay, tukiachana na swala la muziki, tunajua Lil Beezy vile vile wewe ni mcheza mpira.
Yeah.
Na kwa hapo kwetu Indianapolis unacheza katika timu ya USA, lakini tuseme kama jana ile nilionaga una posti kwenye WhatsApp status yako ukidai kwamba eti wewe na mpira ndio basi yani. Je, ni kwa sababu gani umechukua maamuzi yako kuacha kucheza mpira?
Unajua bro, mimi napenda sana mpira. Lakini kuna kipindi fulani, kuna kipindi kinaweza ikafika unasema stop.
Ndio.
Na una focus na vitu vingine. Kwa sasa hivi kwanza nilikuwa nataka ni focus na maisha bro. Nilikuwa yani najiweka sana kwa mpira. Yani na siji focus sana na maisha yangu. Kweli muziki unaweza like mpira unaweza ukanitajirisha, lakini niliamua nifanye kwanza kitu chengine tofauti, na ndio maana nikasema kwa sasa hivi mimi kucheza mpira siwezi kwa sasa hivi, sitadanganya ya.
Kwa hiyo una take tu yani ni unaacha mpira kwa muda utarudi baadaye, ndio umesha ni mazima.
Yani kama miaka 3-4 hivi ya. Yeah.
Lakini wanasemaga kwamba let's say kwa mfano hii sio ni mpira ukishaisha na kipaji nacho ndio kinaisha hivi, maana utakuwa umekaa tu au practice hiyo. Vipi ndugu yangu?
Na mimi yangu haishaki bro. Yeah, mimi yangu haishaki kabisa, hiki ni cha familia. Yeah.
Poa poa. Vile vile na challenge ambayo niko nayo hapa. Je, uko tayari kwa challenge hiyo?
Yeah, niko tayari, what challenge?
Okay. Lil Beezy tumekuwa tukiona kama jinsi tulivyosema hapo ngoma zako nyingi sana wewe unaimba kwa English. Hasa mimi na challenge ambayo nilikuwa nayo nataka nikupe. Na maneno ya English ambayo nakupa hapa nataka uwe natusomea. Ukisoma na unatuambia maneno na ni meaning ya maneno. Unajua uko tayari kwa hilo?
Yeah.
Okay, kwa haina shida kuhusu hilo. Subiri nikupe kitu chako hapa. Tuweze tukutext tuone ukoja. Maneno matano tu. Okay, tuanze na neno la kwanza hili. Nataka tu tusomee tu.
Hii hapa.
Ehe. Kwa nguvu watu waweze kusikia. Kuweka mic ili watazamaji wetu wa TV waweze kusikia.
Word.
Usomee nguvu.
Swali ya kwanza wanasema kwamba
Yeah, hii hapa ya.
Worcestershire.
Okay, haina shida. Twende kwa pili.
I don't know what's that, bro. Yani, I'm bad at reading, but I'm good at writing. At the same time, I'm bad at reading, bro.
Yeah.
Sitadanganya.
Lakini jitahidi, ni maneno ya English. Naona unaongea sana English. Hebu tusomee hapo tuweze kusikia.
Sense quadruple.
Okay.
Sense quadruple dollar.
Okay, haina shida. Twende ya tatu.
Graduate. That's a garager. Garager.
Okay, ya nne.
I don't know, bro. Hey, ya nne is Quapogener.
Okay, twende ya mwisho hapo.
Equal grinder. Eco grinder.
Okay.
Eco grinder. What?
Okay, nadhani mtakuwa mmemuona kisa ametusomea maneno yetu hapa. Mtakomenti kama amepatia ama amekosea. Okay, na vipi kidogo natakiwa tuimbie bwana. Interview zikasha bila tuimbie kidogo. Tuimbie kwanza ngoma yako yoyote hapa.
All right. Yeah. For your love I cry.
I say you my butterfly, butterfly. And you fly where you live, and you fly where you live. I be need you by my side, by my side. You say you gon' stay, you ain't gon' leave. You say you gon' stay, you ain't gon' leave. Baby, where you go? Baby, where you go? You say you gon' stay, you ain't gon' leave. You say you gon' stay, you ain't gon' leave. Baby, where you go? Baby, where you go? Since you leave me, Msela. Oh, now they call me Msela. No, no. Since you leave me, Msela. Oh, now they call me Msela. Yeah. I be need you by my side. I go playing with your heart. Ninachokomba nikupeleke kwa mama tuchukue bless. Yeah, baby bless. I no go play you, me. Baby, I know they play. No, I no go do you wrong. Baby wrong. Hey. Na kukupenda we, na sio kwamba nilitumwa. Oh, mimi moyo wangu ulikupenda wenyewe wenyewe. Oh, mimi na sio kwamba nilitumwa. Oh, mimi moyo wangu ulikupenda wenyewe wenyewe. Oh, mimi.
Yeah. I say unyama bwana. Eh bwana, brother, asante sana kwa muda wako bwana. Hiyo mpaka hapa tulifikia, mimi sana la ziada ni kushukuru sana mlikuwa nasi mwanzo mwenga, ulikuwa nami mtangazaji wako Mr 46254 Black Wise and Prince of Emirate Empire. Vile vile ni kuomba usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya WIZER TV. Na nyuma ya kamera ni Desi Classic Mwamba. Chao chao.